Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa leo Ruto pamoja na timu yake walitembelea kaunti ya Kiambu and mwanzo alihudhuria misa huko AIPCA Gatundu North Diocese, sehemu ambapo panaitwa Karure, and baadaye nikamwona anafanya inspection ya Kamwangi Modern Market huko Gatundu North. Sasa sijui kama ataenda sehemu zingine, so mimi nikakwama hapa AIPCA Gatundu kwa sababu hapa kuna sijui ndo bishop, pastor ama sijui ndo reverend kaongea maneno fulani ambayo yameshangaza kidogo, na nimeona watu wamemshambulia sana. And mashambulizi yanatokana na vile vitu ambavyo yeye amevizungumza pale. Kwa hiyo hata kabla sijaendelea, I think itakuwa muhimu sana kama utasikiliza kitu ambacho amesema mhubiri huyu, alafu niambie Ruto ameamuaje, anarudi na ile system yake ya kabla ya mwaka 2022 kuhakikisha kwamba makanisa yanamsifu. And of course mpaka unakuta mtumishi wa Mungu anazungumza maneno fulani ya kisiasa, wewe jua kuna namna mfuko umewekwa vizuri sana, na miongoni mwa watu ambao wamelipwa vizuri ni huu mtumishi wa Mungu. Msikilize mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Na kama baba, haja zetu zote tutaleta kwako, na kwa kuwa wewe unatusikiza ndio tunakupenda. Kuna wengine walikuwa wanasema ati president wetu Ruto asahau kura Mount Kenya. Mount Kenya ni sisi ama si sisi? Ni sisi tuna kura ama si sisi? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Basi kwa hivyo ni hakikisho kwa rais wetu, hakikisho kwa rais wetu. Yule alikuwa anasema hatuwezi, tumwambie asubuhi na mapema tutakuwa tumevoti rais wetu aendelee na aendelee na kazi. Amen. Amen. Basi kwa hivyo rais, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, twakupenda na tutaendelea na wewe hii safari.
Lakini watumishi wa Mungu kuna muda waga mnatu let down sana. Yaani ukishakuwa mtumishi wa Mungu heri, yani mimi hii ni maoni yangu, heri hata umwambie sisi hatuna shida na kukupigia kura, lakini kura yetu ita depend na wewe namna ambavyo utatufanyia kazi, na sio huku tu peke yake. Wafanyie tu Wakenya wote kazi. Uongo hiyo imepunguzwa, wezi wamewekwa ndani nini, yani hivyo, yani haimaanishi haumpendi, lakini tayari unamwambia maneno ambayo hata mwananchi anapokusikiliza anaona kabisa kweli huyu jamaa network yake ipo vizuri sana na ni mtu ambaye anasimamia ukweli. Lakini wewe unapokuwa ni mtu ambaye tutakupigia whether you know, tutakupigia ya mhubiri ina sound kama ya mwanasiasa tu, yani sio ya mtu ambaye unaweza ukamwamini, yani ukasema jamani, huu mtumishi uko vizuri. Inakuwa ni vigumu sana mtazamaji wangu, na ndio baadhi ya vitu ambavyo kidogo vinaturudisha nyuma. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kutusaidia kupush vitu vizuri. Hiyo issue ya kumwambia utampigia kura na hauzungumzii mabaya ambayo yanafanyika, hakuna, hatusaidiani, hatusaidiani hapa. Umenipata eh? Anyway, nina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu leo ni Sunday. And unajua watu ndo wanajifanyanga wanajua sana mambo ya Ukristo kuliko sisi au mambo ya Mungu kuliko sisi. Trust me, tunaielewa na sisi pia tumelelewa kwenye mazingira ya Ukristo na Mungu na nini na vitu kama hivyo. Huwezi ukachanganya siasa na mambo ya kanisa, ni ngumu, ni ngumu, and I'll tell you the reason why ni ngumu. Anyway, kabla sijaendelea, tarehe 18 ndo siku ambayo nitaenda kwa Yuma kuhakikisha kwamba tunamshikilia sehemu ambapo tunaweza. Bila shaka na uhakika kuna mtu anashangaa Double J huyu unaongelelea nini? So nataka uione taarifa hii hapa kwa dakika zako chache tu ambazo naomba uvumilie, alafu ndo tuendelee. But kwa wale ambao walikuwa washaiona, you can just skip, alafu mambo yatakuwa vizuri. Kwa wale ambao bado, kindly ione video alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa Kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, all tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi historia yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, pampers, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Asante, asante. Polepole ndo mwendo, kidogo kidogo yetu kama kawaida, lazima tutafanikiwa na mimi nina uhakika. Sasa turudi hapa kanisani. Unajua main calling Kwa mtu kama huyu ni spiritual, not political. Si nilikwambia leo ni Jumapili na lazima tunyooshane hapa ukweli. Church leaders, viongozi wa kanisa huwa wameitwa kuguide watu kwa imani. Umenipata eh? Kwa imani. Ndaiweka kwa Kiingereza. Mara nyingi church leaders are called to guide people in faith, morals and character. The truth ambao hawataki kuambiwa ni kwamba politics can distract them from this purpose. Na ndio maana mimi each and every time nikimwona mtumishi wa Mungu anataka kuingia sana kwenye siasa, namwangalia and I'm like, wewe hujui kitu ambacho unafanya. Hujui tu kitu ambacho wewe unafanya, hujui tu shida ambayo unajiletea. Kitu cha pili, siasa huwa ina divide watu. Unajua faith inatakiwa kuunite, sio kudivide. Siasa inakuwaga ni mchezo mbovu sana sometimes, na ina uwezo wa kudivide. Politics huwa ina create vipande vipande, so unakuta kuna sides afu kuna arguments. Ndani ya arguments ndo unakuta watu wanabadilishana maneno ambayo hata mtu hafai kuongea ama watu hawafai kuzungumza. Kanisa inatakiwa kuwa sehemu kila mtu ana feel welcome. Sasa yeye anapoi support swala la two term ama Ruto hivyo directly hivyo ambavyo yeye ana insist, so kila mtu hapo anapenda Ruto, si ndio ukweli ama? Lakini mbona yeye anafanya hivyo? Kwa sababu yeye tayari kuna namna mambo yake yashatengenezwa. Si unasikia anatusikiliza, si unasikia mhubiri mwenyewe anasema anatusikiliza. Wewe unadhani anawasikiliza kwa nini? Kwa kuwapea fedha. Na hata sasa hivi tunavyozungumza wanajua huyu akitoka hawezi kukosa kutuachia kitu, na atawacha kitu, and that's the truth. Umeelewa? Yani no matter their political views, unaweza ukawa unahubiria watu ambao mwingine anapenda Ruto, mwingine anapenda Gachagua, mwingine anapenda Raila, mwingine anapenda Babu, mwingine sijui anapenda, lakini tukishafika kanisani mtakaokuwa kitu kimoja. Sio huku huku unaambia watu fuateni hivi. Ah, ah, hapana, haiwezekani. Eti kwa sababu tu umelipwa? Haitawezekana hiyo. Ukweli huwa ina nguvu nyingi kuliko hata hizi political positions. Yes. So wanafaa kabisa kuongea ukweli, hawafai kuchukua sides. Maneno yao huwaga yanabeba moral authority na respect. Kitu kingine ambacho mtumishi anataka kujua ni kwamba yeye mwenyewe tu kujiunga na siasa, yeye mwenyewe kujiunga na nini? Kujiunga na siasa ina weaken hiyo trust ambayo watu wako nayo kwake. Wewe ukishaonekanaga mtu ambaye sasa huyu mwanasiasa huyu, unaona yeye anapenda nani, watu wanakuangalia and they are like, huyu mtu sio huyu Ruto ndo alifanya watu wakakufa juzi hapa, yeye anamsupport vipi? Badala ya amwambie ukweli kwamba kuna watu hapa walifariki juzi juzi hapa, tunatakiwa ABCD itengenezwe ili mambo yaende vizuri na tutakupigia kura. Hapa atakuwa amefanya makosa gani? Hiyo trust itatoka. Lakini pia makanisa yanatakiwa kucorrect viongozi, sio kuserve viongozi. Wanatakiwa kuwaambia wao, wanatakiwa kuwa sauti ya wananchi. Wananchi, unajua tunaweza tukaongea magetoni huko, tumekaa kaa huko tunanungunika nungunika, but wanapokuja sehemu zetu za kuabudu kama hivyo kanisani, viongozi hawa wa kanisa wanatakiwa kutusaidia sisi, kutuwakilishia, yani wanatakiwa kutuwakilisha. Hayo yote ambayo tunayapitia pale, wanatakiwa kuambia hawa watu, wanaweza wakasikiliza labda sometime, umenipata? Lakini sasa wewe upo unawaserve, ushaanza kuambia sasa wewe ndo the best, hapo umetusaidia vipi? Mwenyewe kiongozi unamfanya anakuwa comfortable like, ah, everything is okay pale, nina watu, hata there is no need ya kufanya sijui nini. Yeye bora tu ameshamwaga pesa, maisha yanaendelea. Haiwezekani hivyo. Lakini pia political power is temporary. Values waga zipo na zinakaa milele, ziko permanent, zipo. Government ina change. Truth, justice, righteousness, hizi ni vitu ambazo zinabaki, zitakuwa the same, they'll remain the same. Watumishi wanataka kujua hivyo vitu vyote.
Hii faith ambayo tunaizungumzia inatakiwa kuguide nini? Conscience, sio hizi campaign, si nini, haitakiwi kwenda hivyo. Umenielewa? Eh, wacha kanisa huwe ina shape roho za watu, sio kuanza kupiga mambo za campaign kanisani. Haifai kwenda hivyo. Lakini ukiwaambia hata anaona ile pesa anachizi. Lakini pia inafanyaga, unajua sometimes kuongea ukweli, mtumishi wa Mungu ameongea ukweli tena mbele ya mwanasiasa, huwaga inafanya church inakuwa independent. Yani kuna namna it's not being controlled. Umenipata? Haitumiki na wanasiasa. Wao wenyewe kukaa nje ya siasa inawasaidia mwisho wa siku wasionekane watu ambao kazi yao ni kujihusisha kwenye mambo ya siasa. Umenipata, eh? Lakini hata hawa tunaita nani hawa prophets, hata historia ya prophets, angalieni vizuri, walikuwa wanaongea ukweli, sio mambo ya siasa. Biblical prophets, angalieni vizuri, walikuwa wana correct kings and leaders. Hawakuungana na maserikali kwamba we sisi tuko huku. Walikuwa wanaongea ukweli. Kama nadanganya mtu aniambie. Nilikwambia mimi pia nimelelewa kwenye mazingira ya kanisa kanisa hivi, naelewa baadhi ya vitu vingine. Hii ambayo wanajaribu kutuonyesha hii ni njaa tu inawasukuma, hii njaa ambayo hata sijui ni njaa ya nini, wakati wao wana watu hapo wanaweza wakatoa hela na wakaishi vizuri. So wanalipiwa marenti, wanafanyiwa, wananunuliwa magari, wanawekewa mafuta. Shida iko wapi sasa? Ukweli sasa wanashindwa kuongea kwa sababu gani? Wanafaa waongee. Hiyo kukua silence is wrong. Silence is wrong. Kukua silent is wrong. Silence is wrong. Now sasa participation is dangerous. Wao wenyewe kujihusisha. Na hivi vitu sijui tutawaambiaga mpaka siku gani hawa watumishi wa Mungu. Ah, bwana. Tukiongea hivi hawaoni. Tukirudisha hivi ndo sasa hawatuelewi completely. Sasa hata kuna muda mwingine tunajiuliza sasa hapa itakuwaje? Mambo yataendaje? Watumishi wa Mungu bwana, mnatuangusha big time. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini kitu kikubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Niseme asante kwa kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Wageni kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, hakikisheni mna subscribe, maana mkisubscribe mtakuwa mmejitengenezea nafasi poa, nafasi nzuri kabisa ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare pia unaweza ukashare, wale wa kulike, kindly like the video, utakuwa umenisupport big time. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi.
At least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Maggie aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Maggie kaa tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale, and it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.